Kwa majina ninaitwa Hilda Boniface, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Shinyanga. Lakini kwenye kikao cha leo ambacho tumekifanya kilichohusisha warajisi wasaidizi wa mikoa ya kanda ya Ziwa pamoja na sehemu ya mkoa kanda ya kati kwa maana ya Singida, lakini na Tabora upande wa magharibi na vyama vikuu kutoka katika mikoa hiyo, nilikuwa kama mwenyekiti wa kikao hicho. Katika kikao hichi kimekutanisha warajisi vyama vikuu, lakini pamoja na mameneja wa vyama hivyo vikuu kutoka katika mkoa wa Tabora, Shinyanga, Geita, Simiyu, Mara, Mwanza na Singida. Lengo kuu la kikao hichi ni baada ya kuwa kumetoka maelekezo ya serikali kuhusiana na utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala kwenye haya mazao yanayozalishwa hasa katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa ya choroko na dengu. Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa maana ya ofisi ya mrajisi walikuwa tumeshauriana kwamba kabla hatujaanza utekelezaji kuwepo na uelewa wa pamoja, lakini pia kuwepo na ushirikishwaji katika maeneo yote. Kwa hiyo katika kikao hichi lengo kubwa ilikuwa ni kukaa na kuandaa uelekeo na kukubaliana kwa pamoja jambo hili ambalo ni maelekezo ya serikali, namna gani tunaweza kwenda kulitekeleza sisi kama wadau na wasimamizi wa sekta ya ushirika. Na inafahamika kabisa kwamba maelekezo ya utekelezaji wa huu mfumo yamekuwa yakiongelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mara kadha wa kadha kuhusiana na kuwaunganisha wakulima na soko la mazao. Serikali imekuwa na mkakati na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba wanaunganisha wakulima na soko rasmi la mazao hasa katika kupitia hii mifumo rasmi ya uuzaji wa mazao kama huu mfumo wa stakabadhi za ghala. Sasa sisi kama mikoa ya kanda ya Ziwa tulikaa na kutaka kuona namna gani tunaweza tukakubaliana kwa pamoja tunatekeleza vipi huu mfumo wa stakabadhi za ghala katika hii kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa inalima mazao ya dengu na choroko. Lakini pia na maeneo ya Mtwara kule tunasikia kwamba wanalima mazao ya choroko. Lakini sisi sasa kama kanda ya Ziwa tukaona, je, tumesikia maelekezo, tumepokea maelekezo, lakini kama viongozi wa watendaji wa chini tunapaswa kutekeleza haya maelekezo. Sasa tunakwenda kuyatekeleza vipi? Sasa ndo tukaamua tukutane sasa kama kanda ya Ziwa. Na hichi ni kikao cha awali cha kujengeana uelewa wa pamoja ili tuweze kutekeleza. Lakini makubaliano tuliyokubaliana nao humo ndani, kwanza tumelipokea. Kubaliano la kwanza tulilokubaliana nalo kama azimio ni kwamba tumepokea maelekezo ya serikali kwa maana ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sisi pamoja na taasisi zetu kwa maana ya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, lakini pia Bodi ya Stakabadhi za Ghala tulikuwa nao leo, lakini pia soko la bidhaa TMX tulikuwa nao leo. Kwa pamoja tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia tunaahidi kwenda kuyatekeleza katika mfumo ambao utakuwa na ushirikishwaji na ushirikiano wa hali ya juu sana. Na tumekubaliana pia katika kikao chetu, mbali na kupokea maelekezo na kwenda kuyatekeleza, changamoto ni zipi ambazo zimekuwa zikitokea hapo kabla zilizosababisha mfumo kuonekana kwamba hauna manufaa kwa maeneo haya. Tumeziona changamoto na tumezibaini, tumezisema na tumekubaliana kabisa kwamba kila mmoja katika maeneo ya mkoa wake aweze kwenda kuzitatua zile changamoto ili kusudi sasa tunapokwenda kutekeleza ule mfumo kusitokee sintofahamu yoyote. Mheshimiwa Rais kutangaza mfumo wa stakabadhi za ghala kama mfumo rasmi wa mazao haya hakuwa na maana kwamba twende tukatengeneze mgogoro. Hapana. Mheshimiwa Rais lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba mkulima anaunganishwa na soko pasipokuwa na mgogoro wa aina yoyote. Kwa sisi kama watendaji wa chini, kazi yetu kubwa sisi kama warajisi wasaidizi wa mikoa na hivi vyama vya ushirika vikuu ni kwenda kuhakikisha kwamba tunatatua zile changamoto zilizosababisha huu mfumo ukwame, ikiwa ni pamoja na elimu ndogo. Elimu ndogo juu ya mfumo ilikuwa ni changamoto kuu ambayo ilikuwa ikijitokeza kwa misimu ya nyuma, lakini pia uhamasishaji wa uzalishaji. Tumekubaliana tukahamasishe kilimo hichi kizalishwe kwa wingi zaidi kutoka tani tulizonazo ili tuweze kuongeza tani katika kanda nzima ya Ziwa. Lakini pia changamoto nyingine ilikuwa ni ushirikishwaji. Ngazi zote za halmashauri kwa baadhi ya maeneo kipindi cha nyuma zilikuwa hazipati ushirikishwaji wa kutosha. Lakini sasa kama kikao tumekubaliana hizo changamoto zote tumeziaddress na tumekubaliana kuhakikisha kwamba kila mkoa unakwenda kuzitatua ama kuzipatia ufumbuzi kwa kuwashirikisha viongozi wote wa kisiasa na mamlaka zote, ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya na mikoa. Lakini tutazitatuaje? Tutashirikishaje hawa viongozi wetu? Moja, kwa kufanya nao vikao.
Tukitoka hapa tumekubaliana kila mrajisi msaidizi aende katika eneo lake akaweze kurudisha feedback kwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa ajili ya kumpa uelewa wake, uelewa wetu wa pamoja tumekubaliana nini. Lakini mbali la hilo, ushirikishwaji, njia ya pili tumesema tunatakiwa tufanye vikao vya wadau vya mkoa. Vile vikao vya wadau vya mkoa katika kila mkoa vitahusisha wakuu wa mikoa ambao ni wenye viti wa vikao vile, lakini kutakuwa na makatibu tawala wa mikoa ambao ni wenye viti wa kamati za mfumo wa stakabadhi za ghala kama tulivyoona humo ndani, lakini pia madiwani, waheshimiwa mabunge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wakulima, vyama vya ushirika, viongozi wa vyama vikuu vya ushirika, lakini vile vile tunataka tuwashirikishe pia wanunuzi wadogo wa mazao haya, lakini pia tunashirikisha wasafirishaji, tunashirikisha taasisi za fedha kwa ajili ya pamoja tuondoke tukiona kwamba ni changamoto zipi tunaweza tukazitatua ili kusudi mfumo uweze kuwa mwepesi na uweze kuwa endelevu. Hatutotaka na hatutopenda kutokee mgogoro wa aina yoyote. Lakini sasa na vyama tumevielekeza, tumevitask kwamba wahakikishe pale kama tunakwenda tumejipanga kweli, tumejicommit kutekeleza huu mfumo, wahakikishe kabisa kwamba mambo yote yale ya msingi, kwa mfano utambuzi wa maghala, wakatambue maghala yatakayotumika kufanya hii shughuli. Lakini jambo la pili, vyama vikuu vikahakikishe kwamba mizani inayotumika je, ipo? Lakini jambo la tatu, wahakikishe kwamba vitabu vya ununuzi wa mazao je, vipo? Lakini tumesema pia mbegu za uzalishaji wa haya mazao zihakikishe kwamba vyama vikuu vihakikishe kwamba vina supply mbegu bora kwa hao watu wa vyama vya msingi. Lakini vile vile tumesema kwamba tuhakikishe kabisa kwamba vyama hivi vinapata elimu ya kutosha, yani elimu ngazi zote za chini mpaka ngazi ya juu. Wahakikishe kwamba vyama vinapata elimu kwa kushirikiana na TMX, bodi ya maghala na sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo wengi katika kikao hichi wameonyesha kabisa mwitikio mkubwa kwamba mwitikio ni mkubwa kwamba mfumo wanaupokea na wameona mfumo unatija kwa sababu umekuwa mara zote ukileta bei shindani, bei bora. Ila changamoto ilikuwa ni elimu, lakini pia utashi wa viongozi mbalimbali, lakini pia hamasa ilikuwa ni ndogo. Lakini pia miundombinu mbalimbali ikiwemo maghala, uaminifu wa baadhi ya viongozi na kwa sehemu upande wa wale watu wasimamizi wa maghala. Kwa hiyo tumekubaliana hayo changamoto zote tunakwenda kuzifanyia kazi na tunakwenda kushirikisha mamlaka zote kuanzia ngazi za mikoa, wilaya mpaka ngazi ya vijiji kwa ajili ya utekelezaji wa mfumo huu wa stakabadhi za ghala.